Turejee katika aya ya 26 katika Suratu An-Nur. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala sehemu ya pili akasema wat-tayyibatu wat-tayyibuna lit-tayyibat, na wanaume wema wenye tabia njema sawa yao kupata wanawake wenye tabia njema mfano wao. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ambayo ameeleza takriban sifa nne za mwanamke au za mke, akasema tunkahul mar'a li arba, huolewa mwanamke kwa sifa nne. Katika sifa hizo akasema uzuri wake, mali zake na nasabu yake, lakini mwisho akasema dini yake. Bahati mbaya sana, leo hii vijana wengi wamekuwa hawaangalii kigezo cha dini. Amemwona mwanamke kavutiwa na uzuri wake na umbo lake, khalas. Haukatazwi kuchagua mwanamke ambaye utakuwa umevutiwa naye kwa vigezo vyako mwenyewe, haukatazwi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama mwisho kule akasema khuzata dini wal khulqi, mchague, mchukue mwanamke mwenye dini na tabia. Mchague mwanamke mwenye dini na tabia. Ukiwa wewe wa tabia njema, mtafute mwanamke mwenye dini na tabia njema. Maisha yatakwenda, kwa sababu wote mtakuwa mna hofu na Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja atamthamini mwenzake na atamhurumia mwenzake. Na niwatahadharishe tu, kuna baadhi ya vijana utamsikia anasema natafuta mke ambaye hapitwi na vipindi vya sala, yani anayeswali swala tano, hali ya kuwa yeye na msikiti, subhanallah, subhanallah, pengine anaweza kuingia msikitini siku ya ndoa, kwamba lazima aingie msikitini siku ya ndoa. Haingii kuswali, anaingia kushuhudia ndoa, na baada ya hapo alichakula ondoke. Wamtafuta mwanamke mwenye tabia njema, anafanya ibada, na wewe hali ya kuwa haufanyi ibada na hauna tabia njema, unamtafuta ili iweje?